Kuzungumzia kitu ambacho kwenye kila sehemu unaona matatizo. Yaani Simba katika kila engo ukiangalia unaona tatizo. Kwa hiyo inakuwa ngumu hata kuanzia labda sehemu gani. Lakini of course kila sehemu unaona tatizo, hawadefend vizuri, hawakai na mpira vizuri, hawaattack vizuri. Hata kwenye baadhi ya hizi mechi ambazo Mgunda amekuwa ndani ya Simba na wameshinda, unajua watu matokeo yanawachukua sana, 3-0, 2-0, 2-2, sijui 2-0. Watu wanaondoka na hayo matokeo, wanasahau kufanya tafiti zao vizuri kwenye uchezaji wa timu. Lakini bado Simba imekuwa na hitilafu nyingi sana kiuchezaji, na ndio maana haya matokeo mazuri hayajadumu sana. Wameshinda mechi tatu, mechi iliyofuata dhidi ya Kagera wamerudi kwenye utaratibu ule ule wa kudondosha alama. Kwa hiyo bado wana matatizo mengi sana ya kimsingi. Mechi yao dhidi ya Kagera jana nilikuwa naiangalia, alafu kuna sehemu unaona kila mtu anataka kuonekana shujaa yeye. Chasambi anataka afunge aonekane shujaa yeye, Balua anataka afunge aonekane shujaa yeye. Hakuna muunganiko kwenye eneo la mbele na hakuna namna ambavyo mnaweza mkazalisha magoli mengi kwenye timu kama eneo lenu la mbele hawana muunganiko sahihi, hawana chemistry nzuri, hawataki kutengenezeana wao kwa wao. Licha kwamba ni vijana wadogo, sio vizuri kuwaweka under pressure mara kwa mara, lakini wao wenyewe wanatakiwa kufikiria kuisaidia zaidi Simba kuliko kutaka kuonekana wao ndio mashujaa zaidi. Hata ukiassist pia unakuwa miongoni mwa mchezaji ambao umeisaidia club kupata huo upatikanaji wa hilo goli. Kwa hiyo eneo la mbele lazima timu icheze kwa muunganiko zaidi. Kiulinzi bado unaona kuna hitilafu nyingi sana. Chema ni mlinzi nzuri lakini ana overconfidence. Jana amesababisha kona ambayo ilikuwa haina sababu ya kutokea. Bahati nzuri Kagera wana wapigaji wazuri sana wa mipira kama ile, na akaweza akafunga goli kwa mtindo ule, goli ambalo unaliangalia alafu unasema kweli hawa wachezaji wanatambua kweli uzito wa hii jezi ambayo wameivaa. Wachezaji wa Simba kwenye lile goli wamesimama tu kama koni zile za kwenye kiwanja cha mazoezi, alafu Kagera wazitumie labda kuweza ku practice kiwanja kwenye mambo ya sessions za mazoezi huko timu ambazo wanazifanya. Kagera wanapiga ile kona, wachezaji wawili wanaugusa mpira kwenye penalty area, goli linaingia, alafu unaangalia group la wachezaji wote wa Simba. Maana kudefend corner sio kazi ya walinzi tu, ni wachezaji wote ambao wapo kwenye ile penalty box ya Simba. Wote wamesimama tu, hakuna mchezaji yoyote ambaye anahangaika kudefend ule mpira wa kona. Kwa hiyo na hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumza toka msimu unaanza, wachezaji wa Simba kuto kujali. Wakati timu haina mpira, wachezaji hawapo tayari kudefend. Matatizo ambayo yameonekana chini ya Robertinho, chini ya Benchika na hivi sasa anaendelea kuonekana chini ya Juma Mgunda. Kwa hiyo ni juu ya wachezaji. Unajua kwa kipindi ambacho Mgunda ameingia, ameiongoza timu mechi nne, sio? Mechi tano. Mechi tano. Lakini hajapata hata session zinazofuatana za mazoezi hata mbili. Kwa hiyo ni kipindi ambacho wachezaji wenyewe wanatakiwa kulibeba jukumu la club na kuisaidia club yao, kwa ajili hakuna mtu ambaye atazungumza kwamba Mgunda sijui ndio miayusho, kwa ajili Mgunda hajapata sessions za kutosha za mazoezi. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho wachezaji wa Simba wenyewe ndio wanatakiwa kuipambania klabu yao. Hakuna mtu yoyote mwenye akili timamu ataenda atakayemlaumu Mgunda hivi sasa. Lawama zote zitarudi kwa wachezaji wenyewe. Kwa hiyo ni wachezaji wenyewe kutake responsibility zaidi, kuipambania klabu yao at least imalize kwenye hiyo nafasi ya pili. Wachezaji kuonyesha kwamba wanaheshimu uzito wa klabu ya Simba, lakini bahati mbaya ndo wanashindwa kuonyesha hivyo, wanaonyesha hawajali zaidi, na ndio maana wamekuwa wanadondosha hizi alama mara kwa mara. Unajua kudondosha alama sio dhambi, hakuna klabu ambayo haidondoshi alama, lakini unadondosha kwa mtindo gani? Yaani kuna mtu tu anaweza kukaa, wewe Simba kama unapenda vile wafungwe, kwa ajili anaona kama Simba akifungwa ama akidraw ndo napata kusema hichi, lakini lazima upime pia wanafungwaje. Yaani mimi naweza niseme kuna mechi Simba anaweza akafungwa alafu nisiseme chochote, yani nikasema kweli wachezaji wamepambana, wamezidiwa quality na hivi inaeleweka, hakuna timu ambayo haipotezi mchezo, lakini sio kudondosha alama kwa mtindo ule. Yani ile inakuwa ni kama unprofessional fulani hivi. Maanake mchezaji unavyovaa jezi ya klabu unavuta mshahara pale, jukumu lako wewe ni kuipambania klabu yako. Sasa ukiwa huipambanii klabu yako, maanake ni unprofessional, huonyeshi kujali. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi huwa kinanipelekea sana kusema sana juu ya Simba, kwa ajili naona wachezaji ni kama inafikia mahala hivi hawajali klabu yao kupata haya matokeo ambayo wanayapata.
Tumesikia maboresho ya kikosi chao, Ibra Clear anaweza kaondoka, Inonga Baka pia.
Pia anaweza akaondoka, Clatous Chota Chama na wachezaji wengine kadha wa kadha. Unadhani Simba, jicho lako linaenda kuitizama Simba namna gani baada ya senior player kufunguliwa milango ya kwaheri?
Watakiwa waanze na ujenzi mpya wa klabu yao. Na hichi kiwa kinaonekana kwamba msimu ujao inabidi Simba waanze kuitengeneza klabu yao kuanzia chini kabisa, na viongozi wa Simba lazima walikubali hili. Wasipolikubali maanake watakuwa wanajirudisha nyuma. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukutoa kwenye matatizo kwanza ni kujua tatizo lako lipo wapi. Kwa hiyo Simba anatakiwa kurealize kwamba timu yao wamepoteza hata ule msingi, kwamba hata ule msingi wa timu hawana. Kwa hiyo wanachotakiwa kwanza kukifanya ni kutengeneza msingi wa timu yao. Kwa hiyo wasifikirie kwanza kutaka kusaini ovyo ovyo kwamba msimu ujao tena uwe ni msimu wa kushindana na Yanga, sijui wachukue mataji. Sio kweli. Simba kuwa kwenye position ya kushindana na Yanga season inayofuata ama kutaka kupata mataji msimu unaofuata, kwao hicho ni ngumu sana. Kwa hiyo watakiwa kutengeneza msingi wa klabu yao.
Maana hata msimu unaokuja pia wakubali kukosa ubingwa.
Lazima hiyo lazima wakubali, kwa ajili hawana msingi wa timu yao. Yaani huwezi kutoa ubingwa kama huna msingi mzuri wa timu. Na ndio maana hata Yanga jinsi ambavyo waliwavua ubingwa Simba walianza taratibu taratibu, sio kwamba ilikuja tu vap, ilikuwa ni process. Kwa hiyo hata Simba nao lazima wapitie hizi process, wakubali kwamba hivi sasa timu hawana, wana wale wachezaji waniongeza niongeza tu, lakini ule msingi wa timu hawana. Ayubu akiondoka, manake moja ya maeneo muhimu sana kwenye timu yako ni goalkeeping. Goalkeeper hayupo mzuri, kwa hiyo lazima utafute kwanza goalkeeper mzuri. Inonga anasemekana anataka kuondoka, akiondoka manake kwenye ile eneo la center back kuna wale ma center back wa ziada, Che Malone sijui kazi, unahitaji mtu wa kuiongoza ile safu ya ulinzi. Che Malone naye anaonekana kidogo age yake pia haina uchezaji wake, anahitaji mtu wa kumuongoza pale. Kwa hiyo unahitaji mtu pale. Club haina namba 6 mzuri, mtu ambaye anaweza akaisimamia vizuri ile safu ya kiungo, wanahitaji hapo. Hawana mshambuliaji wakati wa maana ambaye anaweza akawafungia magoli ambayo labda anaweza yakawapa chochote kitu mwishoni mwa season. Club haina attacking player pembezoni mwa uwanja wazuri. Club haina namba 10 mzuri, maanake Saido anaweza akaondoka, Chama anaweza akaondoka. Kwa hiyo hawana msingi wowote wa timu yao. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kukubali kwanza hali yao kwamba hivi sasa hawana timu, inabidi waanze kuitengeneza hii timu taratibu taratibu. Hakuna namna ambavyo unaweza ukafikia hayo mashimo yote kwa season moja. Maanake ni ngumu sana kupata wachezaji 11 au 13 wazuri kwenye dirisha moja. Unaweza kupata wachezaji 4, 5. Kwa hiyo wakubali kuijenga klabu yao taratibu taratibu. Wanatakiwa kurealize kwamba timu yao ambayo iliwapa mataji yote imeshakufa hivi sasa. Kwa hiyo waanze tena kuijenga hii team from the scratch.
Sawa, la mwisho umeambiwa na Simba wasubirie kutengeneza timu yao kwa maana mbio za ubingwa, wakubali Yanga ama Azam waendelee kutawala. Na nini nakwambia mashabiki wa Simba? Maana yake viongozi wanaweza kukubali wenye timu yao sasa.
Mashabiki sio? Mashabiki, unajua mashabiki wanauelewa tofauti tofauti kwa ajili ni wengi, na alafu sio, unajua mashabiki ni tofauti labda na kocha ama mtu ambaye ni mtangazaji na vitu kama hivyo. Ukishakuwa mtangazaji, kocha, mchezaji, unakuwa na ule upeo tofauti na mpira. Lakini mashabiki, mi bado siamini kwamba mashabiki ni majuha kiasi hicho. Wao watakuwa ambacho watakuwa wanataka kukiona, angalau waone mabadiliko ya hichi ambacho wanakiona hivi sasa, kinaweza kawapa imani. Inaweza kawapa imani kwamba tusubiri labda hata misimu miwili tutarudi kwenye ule ubora wetu kwa kitu ambacho kitakuwa kinafanyika na club kwa nyakati hizo. Mfano kama wataona vitu ambavyo vimekuwa vinafanyika misimu iliyopita ndivyo vinavyoendelea kufanyika pia na msimu unaofuata, watakuwa na kaa kwenye situation mbaya kwa ajili wanajua tunarudia tena makosa yale yale, viongozi wetu wanafanya tena mambo yale yale ambayo yametufelisha kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo lazima watakuwa wana panic muda wote. Lakini unadhani kwa nini hivi sasa Azam hajafanya vizuri kwenye michuano ya CAF, hawapo kwenye nafasi ya kuwin taji la ligi, lakini bado kuna watu wana ile imani kwamba hii club kwa msimu ujao kidogo inaweza ikacompete kwa ajili wametuliza akili kwenye sajili zao. Unaona kwenye benchi la ufundi kuna utulivu, amekaa Dabu mwanzoni mwa season mpaka hivi sasa yupo. Wana ile identity ya uchezaji unaiona. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hii club ikienda ikiboreshwa tena maeneo mengine machache wanaweza wakacompete kwa season inayofuata.
Lakini Simba hivi sasa hawana identity ya klabu yao, hatujui Simba wanacheza namna gani mchezo wao.